Wanasema hakuna ibada ngumu kama subra. Subra ndo ibada ngumu kabisa, lakini ndo ibada yenye malipo makubwa kuliko ibada zote. Basi na mimi niwaambie ndugu zangu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu subira yetu inakwenda kutujibu. Mimi nilipita na nilikuja Kinyamwezi nikawaomba mnipigie kula na nikawaambia mkinichagua soko hili litakwenda kuzinduliwa. Mbele niko mimi, nyuma mko nyinyi. Ije mvua inyeshe, yani chochote kitakachotokea, ima faima, lazima soko hili tulizindue. Tumeelewana vizuri eh? Mimi sina kizimba hapo, lakini natamani kuona wananchi nawaongoza wanabadilika, kwa maana mi naamini tukizindua hilo soko, kila mtu akajenga kizimba chake, tukafanya biashara, wananchi watakuwa na vipato na maisha yataendelea. Kwa mimi nawaomba sana, na ni mwenyekiti wa mtaa na mwenyekiti wa kamati. Sasa tusianze kwenda kuleta mizozo. Tumeelewana vizuri eh? Kwenda kuleta mizozo mkaanza tena watu wapya, kuna watu wamesubiri sana. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo lazima iende ikaonekane faida ya wao kusubiri, sio tena leo watu wanaona mambo wa mtu anakuja bwana na 500,000 hii na 300,000. Kwenye hilo tutagombana, hakikishieni kabisa ni kwenye hilo tutagombana na tutaachana njiani. Dhamira yangu niliyo nayo kwenye moyo wangu, natamani kuona wale wote ambao wana stakabadhi kama hao walizotunza, watu hao wanapata sehemu ya kufanyia biashara. Na mimi niwaombe, niliwaambia kila mtu kama ana hela zake ameziweka mbali azisogeze. Sasa yale maneno nilikuwa nasema asogeze, natamani nikifika Jumatatu ya majani yote nsiyaone. Tumeelewana vizuri eh? Twendeni tukahakikishe sehemu zetu za biashara zinatengamaa, tunaanza biashara. Masoko yote yaliyoanzishwa, kwa wale Waswahili wenzangu wanajua, wanaanzaga na soko moja inaitwa soko mjinga. Linaanza soko kidogo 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 kidogo, mwisho linakuwa kubwa, na mifano ninayo ya kukupeni. Liko soko pale Pugu Kajiungeni, acha hii hapa, lile la Pugu Kajiungeni pale uwanjani, soko lile sasa linatambuliwa na halmashauri, linatambuliwa na halmashauri, lakini walianza kama sisi tunavyotaka tuanze. Kwa hiyo hakuna kinachoshindikana. Tumeelewana vizuri eh? Twendeni tukafanye, sawa. Na haya ni maamuzi ya kikao cha maamuzi ya wananchi. Sisi viongozi tunafanya yale ambayo wananchi wanayataka. Sasa haiwezekani wananchi wakawa wanataka soko, si viongozi tunasema tunataka kituo cha polisi, tunataka tumfungie nani? Ha? Tunataka tumfungie nani? Eh? Kituo cha polisi tunacho pale, kiko pale, watu wanataka sehemu ambayo watapata uchumi. Tumeelewana vizuri? Na mimi nimeshaanza michakato ya kuhakikisha kwenye uwanja huu tunaleta gulio kila Alhamisi. Tumeelewana vizuri eh? Ukiondoa hapa, yani naamini mwisho wa mwezi nitakuja na majibu lini tunaanza gulio hapa, kama lile linalofanyika Jumamosi pale kama leo. Kwa hiyo lile gulio litakuja kubusti soko letu. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo tuchangamke, tuanze, tuwaonyeshe wananchi hapa soko lipo, sawa. Na sisi tuliokuwepo hapa tuziambie familia zetu kuanzia mwisho wa mwezi au siku fulani, ukitaka mahitaji nenda pale. Tumeelewana? Tutapata tabu siku za kwanza na nini, lakini tutafika. Tumeelewana vizuri? Hata soko la Kigogo pale lilivyoanza, lilianza kwa shida, watu walikata tamaa na nini, lakini leo soko limekuwa kubwa, na hii Kinyamwezi ni kubwa, ina wananchi wengi. Tukiweka soko hapo watu watakuja tu. Tumeelewana vizuri ndugu zangu eh? Kwa mimi nawaomba sana tusiende kugombana kwenye jambo hili.
Mwenyekiti wa soko, majina mnayo, listi mnayo. Sasa kila kitu kiende haki. Haki, neno hili lina herufi nne tu, lakini ili haki, ili neno lenye herufi nne linakuwa baya sana lisipotimizwa. Mtu hawezi kufuga risiti yake kuanzia miaka hiyo, anapigwa kushoto, anapigwa kulia, alafu kesho anaambiwa leo haumo. It's not fair. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo jambo hili mwende mkafanye, mkatende haki, na sisi kwanza tufanye, kama tunakosea mbele. Tumeelewana vizuri? Wakati huo tushafanya. Tumeelewana vizuri? Tufanye kama tunapatia, tunakosea, tushafanya, tushaanza biashara, tutamuita mkurugenzi, njoo hapa, sisi tunafanya biashara, tupe utaratibu wa halmashauri upoje. Tumeelewana vizuri? Lakini wakati huo tunafanya biashara zetu. Na nataka nikuongezeni lingine, ukienda kabla hujavuka reli kuna kisoko pale kama cha kwetu kinachotaka tukifanye, watu wanaishi pale, wanaendesha familia zao, kisoko kiko pale. Tumeelewana vizuri? Kwa mimi nawaomba sana tukalifanye jambo hili lisitugombanishe. Walio kama mtu alizarau, aliona haiwezekani, basi aendelee kusubiri, atafute kieneo hapo, atandike hapo, siku agulio atauza. Lakini huku wapate wale wale ambao walikuwa nayo. Tumeelewana bwana? Na asije mtu tena hawana mimi kiongozi nipe. Viongozi tuwe na subra. Tumeelewana vizuri? Uzuilii kiongozi kuwa nacho. Kama unaweza kwenda kumvua aliyokuwa nacho, sio ufike pale bana, hapa nachukua mimi. Tusifanye hivyo. Hatukuwa navyo, tusiwe navyo. Ukitaka nenda kamvue mtu, unaruhusiwa. Mtu akikubali, maana taarifa ninazo pia. Wako watu waliotoa 2020 waliwauzia watu, hizo taarifa ninazo. Kwa hiyo hao waliouziwa pia, waliouza hakufanya dhambi na walionunua hakufanya dhambi. Tumeelewa, kwa sababu yalipita maelewano. Tumeelewana, na hakuna mtu anayezuiliwa kwenye maelewano haya. Tumeelewana vizuri ndugu zangu, eh? Kwa hiyo mimi nawaomba twendeni sasa tukahakikisha eneo letu tunalisafisha, kila mtu anafanya kazi zake. Natambua hapa kuna mtu alijenga choo. Sasa yule aliyojenga choo tutafutieni, tukae naye chini, tuzungumze naye. Tumeelewana vizuri, eh? Tutafutieni, tukae naye chini, tuzungumze naye, kila mtu afanye maisha yake. Tumeelewa, asidhurumiwe mtu.